Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Basi tuombe kwa ajili ya neno. Mtakatifu uliyeketi mahali pa juu, mahali palipoinuka, mahali palipotukuka. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu, asante kwa kuwa wewe ni Bwana, asante kwa kuwa wewe ni Mfalme. Asante Roho wa Bwana kwa kunipa neema kusimama katika madhabahu yako. Mimi si kitu Roho wa Bwana, bali ukanitumie kama chombo chako. Ni katika jina lako lipitalo majina yote tukiomba na kushukuru. Amen. Amen. Kwa majina naitwa Nabia Matukuta au Mama Faustini, nimeokoka na mpenda Yesu. Leo ni siku ya watoto, na kwa sababu ni siku ya watoto, imempendeza Mungu kusimama kwenye madhabahu haya kufundisha neno kuhusiana na watoto. Kabla ya yote, namshukuru Mungu kunipa neema ya kusimama madhabahuni hapa, lakini pia namshukuru mchungaji na mama mchungaji kwa kunipa neema ya kusimama hapa. Neno letu la leo linasema malezi katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nitatumia muda mchache sana kwa sababu muda pia umeenda. Nilipata neema ya kufundisha kwenye ibada ya kwanza na nikaomba ni summarize kwenye hii ibada ya pili. Malezi katika Kristo. Tutasimama na waraka wa 3 wa Yohana mstari wa 1 na wa 4. Naomba tufungue Biblia. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 4. Neno letu linasema sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema sina furaha iliyo kuu kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Kila mtu aliyoko mahali hapa ni mzazi. Kama sio mzazi ni mlezi. Na kama una mtoto basi inawezekana ni mzazi wa baadaye. Au inawezekana ukawa na mtoto wa dada yako, wa ndugu yako, wa rafiki yako. Kila mtu hapa ni mzazi. Sasa kwa sababu neno linasema sina furaha iliyo kuu kusikia watoto wetu wanaenda katika kweli. Hakuna mzazi chini ya hili jua ambaye hapendi kusikia mtoto wake anakwenda katika kweli. Na kweli hiyo ni hipi? Ni kweli ya Kristo. Kwa sababu sisi tumeokoka, tunamkiri Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na kama Kristo ndiye Bwana, huyu ndiyo mwongozo wetu, huyu ndiye Mungu wetu. Na watoto wetu lazima tuwalee katika misingi ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Somo linasema malezi katika Kristo. Kwa haraka haraka tuangalie malezi ni nini. Malezi ni wajibu wa wazazi au mzazi au ndugu katika kusaidia mtoto wake akue kiroho, kimwili, kiafya na kiakili. Malezi ni wajibu wa wazazi, mzazi au ndugu kusaidia mtoto wake akue kiroho, kimwili, kiakili na kiafya. Tunaposema Kristo, Kristo ni nani? Kristo ni Mungu, ambaye tunaambiwa Kristo ni kanisa pia. Kwa hiyo hata katika nyumba zetu tunatakiwa tumweke Kristo, tujenge ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kuangalia, tutaangalia hivi vitu vinne ambavyo nimeviainisha. Mtoto akue kiroho, kimwili, kiafya na kiakili. Kama mzazi, kila mzazi, kila mlezi ana jukumu la kuhakikisha mtoto wake anakuwa vizuri kimwili. Ninaposema kimwili, tunaangalia muonekano kwa ujumla wa mtoto. Mtoto lazima awe na muonekano mzuri katika, yani kimwili, mavazi. Mtoto anapotoka ndani, anapokuja kanisani, anapocheza, lazima hakikisha yuko vizuri. Hili ni jukumu la mzazi. Lakini pia tunasema kiafya. Tunaposema kiafya, hatuwezi kuwa na watoto ambao watasimama kwenye madhabahu kumtumikia Mungu kama hawana afya bora. Na hakuna kitu ambacho kinatoa changamoto kwa mzazi kama mtoto anapokuwa anaumwa. Mzazi yoyote mtoto wake anapoteteleka kiafya, anakuwa hana amani. Kwa hiyo kama wazazi ni kuhakikisha watoto wetu wanakuwa katika afya. Afya ni pamoja na watoto kuzingatia chakula wanachokula.
Watoto wetu tunawalisha nini? Sasa hivi imekuwa ni jambo la kawaida, unakutana na mtoto mdogo ana kisukari, ana presha, kwa sababu tumebadilisha mfumo wa maisha. Tunaona ni raha kuwalisha watoto chips, kuwalisha baga, kuwalisha pizza kuliko kumlisha mtoto ugali, dagaa na mchicha. Yaani ukimlisha mtoto wako chakula chenye lishe, unamjenga mtoto, kwa sababu mtoto ili aweze kupata elimu bora darasani lazima awe na afya. Mtoto ili aweze kutumika kwenye madhabahu lazima awe na afya. Kwa hiyo tuhakikishe watoto wanakuwa katika afya. Lakini pia tuzingatie watoto wanakuwa kiakili. Kiakili kivipi? Asubuhi nilitoa mfano. Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii tunaona mpaka kwenye taarifa habari kwamba matukio ni mengi, mume anaua mke, mke anaua mume. Hili ni tatizo la afya ya akili. Na tatizo la afya la akili haianzi tu mtu akazaliwa leo au ikatokea leo. Ni msongo wa mawazo unaojirundika, unajirundika, inafika mahali unalipuka. Unapolipuka mtu ndo anafanya matukio ambayo tunayashangaa. Na ni kwa sababu wazazi tunaweka mbegu mbaya kwa watoto. Mtoto wako akili yake inakula nini? Pale anapoamka, kwanza kitaaluma tunaambiwa mtoto akizaliwa ubongo wake unakuwa hauna kitu. Kwa hiyo mtoto kwenye ubongo wake utajazwa kulingana na mazingira aliyokulia. Ndio maana unaweza kukuta mtoto wa jamii moja na jamii nyingine wanatofautiana kwa sababu ya malezi na mazingira aliyokulia. Sasa kama mtoto wako kuanzia asubuhi anasikiliza matusi ambayo mama unatukanana na jirani yako, akili yake itajaa matusi. Kama mtoto baba na mama mnagombana mbele za watoto, akili ya mtoto itajaa chuki kuhusu ndoa. Hata amini katika ndoa kuna amani. Kama unamsema jirani yako mbele ya mtoto, mtoto atakuwa akijazwa akili za kusema watu. Tuwafundishe watoto mioyo iliyo safi. Mathayo inasema, heri wenye moyo safi watauona uso wangu. Moyo ulio safi ni moyo unaosamehe. Ukimfundisha mtoto wako kusamehe, hawezi kubeba vitu. Tunaona mke anaua mume ni kwa sababu amebeba vitu. Inawezekana ni mambo ya muda mrefu, akili imejaa muda mrefu, inafika mahali akili imechoka, anaamua kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Mtoto ukimjenga kuanzia mdogo kusamehe, huyu mtoto hawezi kubeba mambo tunaita, hawezi kubeba mambo hasi, hawezi kubeba negativity kwenye maisha yake. Kwa sababu dunia by nature kuna watu ambao wameumbwa kuuzi watu. Yaani kuna watu wameumbwa kukwaza mtu. Huwezi kumzuia mtu asikukwaze chini ya hii jua, lakini unao uwezo wa kuzuia moyo wako kukwazika. Yaani utaruhusu mtu akukwaze, lakini unao uwezo wa kuzuia moyo wako kuto kukwazika. Kibinadamu hatuwezi kushindwa kukwazika, lakini unatakiwa ujifunze kumudu kuto kubeba hasira kwa sababu ya kuwa na moyo ulio safi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watoto hawa tunawajengea mioyo iliyo safi tunavyowalea. Wanaanza wenyewe kwa wenyewe nyumbani, wakikoseana, anza kufundisha msamee mwenzio. Shuleni wakipigana, mfundishe samee mwenzio. Wazazi wa sasa hivi imefika mahali anamwambia ukipigwa rudishia. Akiwa na miaka 4 5 ni kawaida utasema rudishia, lakini anakuwa akijua maisha ni kufight against, yani ni lazima na yeye arudishe. Kwa hiyo unakuta mtu anatendewa jambo la ubaya na yeye anatenda ubaya kwa sababu amefundishwa kurudisha ubaya. Tujitahidi sana kuwakuza watoto kiakili. Sasa kiroho, tunaposema mtoto anakuwa kiroho, ni jukumu la mzazi kuhakikisha mtoto wako anakuwa kiroho. Mtoto anakuwa kwa kuona.
Mtoto akui kwa kusikia. Mzazi unapofanya matendo, mtoto anaiga matendo. Huwezi kumwambia mtoto nenda ibadani, wewe umelala nyumbani. Hawezi kwenda ibadani. Huwezi kumwambia mtoto usiseme uongo, ili hali mtu akija nyumbani kwako kukuulizia unamwambia mwambie sipo. Katika hali ya kawaida mtoto atamwambia yule mtu haupo, ila unajenga uongo. Mtoto anajifunza kwa matendo. Haiwezekani unagombana baba na mama halafu unamfundisha mtoto upendo. Haiwezekani. Mtoto anajifunza upendo kwa matendo. Watoto wanahitaji familia bora ya baba na mama. Tunakosea, tunaona wazazi kuna muda tunagombana, halafu tunawapenda watoto. Yaani mama amemkasirikia baba au baba amemnunia mama, lakini wanampenda mtoto. Mtoto anahitaji wazazi wenye furaha. Mtoto anahitaji ndoa yenye furaha. Tofauti ya baba na mama isimuathiri mtoto. Wekeni tofauti zenu nyuma kwa ajili ya uzao wenu. Sisi tumeagizwa kuwalea watoto kiroho. Kama mzazi, ni lazima uhakikishe watoto wako wanakuwa kiroho. Mungu alipoumba dunia alikusudia mahusiano binafsi kati ya mtu na Mungu. Hili ndio kusudi kuu la Mungu. Akukusudia unapopata changamoto umtafute mwinjilisti. Akukusudia unapopata changamoto umtafute mchungaji. Akukusudia unapopata changamoto umtafute nabii. Yes, wapo. Lakini Mungu anataka kwanza ushirika wa wewe na yeye. Tukiangalia katika Mwanzo alipomuumba Adamu na Hawa, Mungu alikuwa anashuka. Kila siku alikuwa anashuka. Anaposhuka, anashuka kuzungumza na wale watu. Akushuka kumtumia mtu yoyote katikati yao. Unapojenga ushirika wa wewe na Mungu binafsi, ni rahisi sana Mungu kukuelezea wewe kuliko kutegemea mwinjilisti au mchungaji akuelezee uhalisia wa tatizo lako. Anaweza akakuelezea kwa hekima alizopewa za kimungu, lakini katika uhalisia isiwe hivyo. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unajenga mtoto wako kumjua Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anayeleta ushirika kati ya Mungu na mtoto wako. Mwambie mtoto wako ya kwamba mbingu ipo, Mungu yupo na anaishi. Usipomwambia mtoto wako, ulimwengu wa giza utamwambia shetani yupo na anaishi. Shetani kazi yake ni kuharibu na ameletwa kuharibu. Anaga discussion linapokuja swala la kuharibu. Wewe usipomfundisha mtoto wako kumjua Mungu kibinafsi, tutaibiwa watoto wetu. Na hii ndio kazi ya shetani. Mfundishe mtoto amjue Mungu. Ukiwepo usiwepo, amjue Mungu. Ajue yupo Mungu mbinguni anaishi. Mfundishe mtoto kusoma neno. Mfundishe mtoto kumtegemea Mungu katika changamoto anazopambana nazo. Hata akiwa ni mtoto mdogo, anakuja anakwambia ninaomba hata hela ya pipi. Hebu jaribu kumpa kamtihani kumwambia sina pipi, sina hela leo. Alafu mchallenge tu, mwambie tuombe Mungu atupe hela ya pipi. Si kwamba huna hela ya pipi, unamfundisha huyu mtoto wa miaka 3 kumtegemea Mungu katika changamoto. Mwambie hebu tuombe. Mshike mikono tuombe. Mungu Baba, tunaomba leo tusaidie pipi. Mfundishe, usimwombe mtoto maneno mengi magumu, maneno marahisi ambayo hatayasaidia. Baada ya dakika 5 mpe mtoto hela ya pipi. Mwambie tumeomba, Mungu katupa hela. Mtoto atakuwa anajua nikipata changamoto, mtu wa kwanza kumkimbilia ni Mungu. Watoto wetu wanaibiwa kwa sababu hatuwafundishi kumjua Mungu. Ulimwengu wa giza haufanyi masiara yanapokuja swala la watoto.
Wanawatoa watoto wao sadaka. Wanapewa maelekezo ya kulea watoto. Kuna watoto wana miaka 3, 4. Inawezekana wewe umeokoka miaka 20, huwezi kusimama naye kwenye nguvu kama una Mungu. Ana uwezo shuleni, anakuwa rafiki wa mtoto wako. Imagine mtoto wa miaka 7, 8 ni rafiki wa mtoto wako, lakini ana mamlaka kuzimu. Atamfundisha mtoto wako uchawi na ujui kama mtoto wako atakuwa mchawi. Na umeokoka na unamkiri Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini mtoto anakuwa mchawi. Ni kwa sababu hatuwafundishi watoto kumjua Mungu. Tunapowalea watoto kiroho, Biblia inasema katika Yeremia 23:32. Tusome Yeremia 23:32. Yeremia 23:32. Sorry, Yeremia 23:22. Sorry. Inasema, lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ndipo ningawasikilizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu kwa matendo yao. Huu mstari unasema yamkini wangelisimama katika baraza langu, ningewasikilizisha maneno yangu. Roho Mtakatifu anataka tukae kwenye mabaraza yake, hatusikilizishe maneno yake. Kama haukai kwenye baraza la Roho Mtakatifu, huwezi kusikia maneno yake. Pale mwanzo Mungu wakati anashuka kuzungumza na Adamu na Hawa alisema hivi, alipokuwa anashuka alikuwa anasema sauti ya Mungu ilikuwa ikisikika bustanini, sauti ya Mungu. Mungu kwenye Yeremia anatuambia tungalikaa kwenye mabaraza yake angetusikilizisha sauti yake. Ili ukae kwenye baraza la Mungu lazima ujikane baadhi ya vitu. Roho Mtakatifu anakaa mahali ambapo pana utulivu na pana usafi. Lazima maisha yako yawe tofauti na maisha ya mtu ambaye hajaokoka. Ili Roho Mtakatifu ajihakikishie hapa ni mahali salama pa mimi kukaa na kumpa huyu maelekezo ninayoyataka. Roho Mtakatifu chakula chake kikubwa ni neno. Mahali palipo na neno, Roho Mtakatifu anastawi. Ni kama mwili unavyoulisha chakula. Mwili unavyoulisha chakula chenye lishe unastawi. Roho Mtakatifu anavyoingia ndani yako na kukaa, anaanza kukupa siri zinazoendelea katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema siri zangu zipo kwao wanichao. Mungu ana siri. Mtoto wako akipangwa kulawitiwa atakuambia, atakupa taarifa kabla. Kabla ya Sodoma na Gomora kuangamizwa, Mungu alitoa taarifa. Atakwambia nimfiche mtumishi wangu. Kaa kwenye madhabahu ya Bwana. Kaa kwa Mungu. Na ili ukae kwa Mungu lazima ujue namna ya kuishi na Mungu. Kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa kufunga. Acha kujichanganya na mambo ya kidunia. Mambo ya dunia yapo, hayataisha. Lakini lazima ujikane, ifike mahali ujikane. Ulimwengu wa leo upo kimkakati. Yaani unajua kuna watoto wanasoma sehemu fulani, wale watoto ni waimbaji, wale watoto ni wainjilisti, wale watoto ni wachungaji. Anamconnect na mtoto ambaye anamtumia kwenye ulimwengu wake ili aibe mtoto wako. Hawaogopi. Anaangalia madhaifu ya mtoto wako. Anakutizama uko kwenye ratiba yako wewe kuanzia asubuhi ni upo kwenye Instagram, ubongo umejaa habari za Instagram. Ikifika saa 3 nyumbani kuna jua kali, tamthilia ya jua kali. Ikitoka jua kali sijui kuna tamthilia. Yaani wewe mpaka inafika saa 6 umejaza mambo ya dunia. Ukilala sauti gani utaisikia? Nani atasema na wewe? Roho Mtakatifu hasemi. Ndio tunaamka asubuhi watoto wamepigwa. Tunaamka asubuhi watoto wameibiwa. Ni kwa sababu ubongo hatuupi nafasi ya kukaa na Roho Mtakatifu. Mpe akae. Amesema mtu akinikaribisha ndani mwake nitakuja na kufanya makao. Mkaribishe ndani mwako, mwambie ingia ndani mwangu. Endapo kuna kitu chochote ndani yangu kinakuzuia kuingia, kiondoe ili wewe upate nafasi. Nataka kuishi na wewe Yesu. Dunia ya sasa bila Yesu hatupo salama. Huwezi kumjua nani ni adui yako, nani si adui yako. Kuna watu wameokoka wanakuja makanisani, lakini si watu wa Mungu. Ili Mungu akufunulie siri za rohoni, ni lazima ukae naye. Lazima akuambie kweli ya Kristo. Tunatakiwa tuwawekee watoto wetu ulinzi. Ninaposema tuwawekee watoto wetu ulinzi kwa vitu vifuatavyo. Kuwa mzazi wa maombi. Watoto hawaombewi kijumla. Una watoto watano, tenga ratiba ya kuombea mtoto peke yake peke yake. Kila mtoto ana udhaifu wake wa kitofauti. Watoto hawafanani. Sisi wote ni wazazi. Na kama wewe ni mzazi, ni shahidi ya kwamba unaweza kuwa na watoto wawili watatu, lakini hawa watoto wana tabia tofauti. Ndivyo watoto wetu tunatakiwa tukae magotini kwa Mungu, tumuulize Mungu, Joyce ana shida gani? Mungu, mtoto wangu Ana ana tatizo gani? Kaa na Mungu vizuri, akwambie ya sirini usiyoyajua. Kuna watoto ni wazuri sana kwenye macho yetu, yaani kiasi cha kwamba ukiambiwa unakataa kama mzazi, tena unakataa, lakini uhalisia mtoto wako ameharibika. Uhalisia mtoto wako ameisha. Tunahangaika, tunafanya kazi kwa ajili ya watoto wetu, lakini hakuna thamani ya hiyo kazi kama mtoto amekuwa shoga. Hakuna thamani ya hiyo biashara kama mtoto amekuwa msagaji. Yesu alisema kabla mambo hayajajidhihirisha, jililieni nyinyi na watoto wenu. Mama, baba, si wakati wa kulala. Huu ni wakati wa kulilia uzao wetu. Nje huko watu wamepanga mipango ya kuangamiza watoto wetu wa kiume. Watoto wanafundishwa ushoga kwenye ndoto. Usifikiri mtoto anaweza kafundishwa ushoga na mtu tu. Wanaweza kuanzia kwenye ndoto. Wanakamata ufahamu wa mtoto kwenye ndoto. Ombea mtoto wako malango ya ufahamu. Ombea mtoto wako malango ya ndoto. Yaombee, ombea nyumba yako. Amka usiku wa manane, fungua chumba kwa chumba, tamka kimamlaka. Tunaye Mungu tumepewa. Omba, watu wanafanya makazi kwenye nyumba zako. Watu wanafanya vitu vya ajabu kwenye nyumba yako kwa sababu ya ulimwengu wa roho umekuteka. Wanasema ulimwengu wa roho unatekwa na wenye nguvu. Una nguvu gani ya kuzuia watu wasifundishe watoto wako uchawi kwenye ulimwengu wa roho? Una nguvu gani ya kuzuia mtoto wako asifundishwe ushoga kwenye ulimwengu wa roho? Kamata ufahamu. Kamata macho ya watoto wako. Angalie kile ambacho kina makusudi ya Mungu. Weka utiisho kwenye via vya uzazi vya watoto wako. Mwambie Mungu, via vya uzazi wa watoto wangu umeviumba kwa kusudi maalum. Hakuna kitu kitakachofanyika tofauti na kusudi ulilolikusudia. Wao wanataja ushoga, mimi nataja Mungu, mwanangu hatakuwa shoga. Wao wanataja wasagaji, mwanangu hatakuwa msagaji. Unamwambia, unamng'ang'ania Mungu kama Yakobo alivyong'ang'ania baraka za Mungu. Mwambie Mungu, sikuachi kwa ajili ya mwanangu. Lakini akati unalilia Mungu umwachi, una nini cha kulilia mbele ya Mungu? Una kitu gani kinachomkumbusha Mungu Kwamba kuna mtu analia, kuna mtu yuko hapa ananidai mwanaye. Ulimwengu wa roho kuna muda unafanya kazi kihaki. Lazima tukae tuujue ulimwengu wa roho. Kuna muda unafanya kazi kihaki, unadai. Mtolee mtoto wako sadaka. Sadaka itakayonena mbele ya Mungu. Ukilia anasema kuna sadaka iko hapa. Kuna mama fulani aligusa ufalme wangu. Hii sadaka inanena juu ya uzao wake. Zipo sadaka za aina nyingi. Mimi asubuhi nilitoa mfano, nikasema mfano, sijatumwa na mchungaji jamani, naomba tu ni declare. Sijatuma, lakini ni kwa sababu tupo kwa ajili ya kufundishana, wacha tufundishane kweli. Mimi huwa na ile jengo hili, hata nikiwa na 1000 kwenye ujenzi naweka, lakini ninapoweka namwambia Mungu, hii 1000 ili jengo tunalijenga kwa ajili ya kazi yako. Ninajua limeweka alama mbinguni. Kama unavyo hiyo alama ilivyokuwa huko mbinguni, ikakumbushe uzao wangu. Niwepo nisiwepo, ninajua hili jengo lina alama. Na uzao wangu utasimama mbele yako. Macho yetu yana mipaka, mikono yetu ina mipaka. Macho ya Mungu hayana mipaka, mikono ya Mungu haina mipaka. Mungu ana uwezo wa kumtetea mtoto wako katika situation hata wewe ungekuwa nayo usingeweza. Watoto ambao wanatolewa sadaka, watoto ambao wazazi wanakesha kwenye maombi, adui anapotaka kuwagusa wanageuka moto. Adui anapotaka kuwagusa, Mungu anawaficha. Mungu anaficha watoto. Wanawake tumeambiwa ni jeshi kubwa. Hebu wanawake, jeshi tunaingia kwenye ngome, tunateka, tunarejesha. Ni wakati wa Bwana kumwambia tunarejesha watoto wetu walioibiwa. Kuna huyu kijana alikuwa anaimba wimbo hapa, nimejishika jina la mwisho, Mfuko. Akati anaimba amenitafakarisha vitu vingi sana sana. Hawa ni teenager. Teenager kikawaida, kitaaluma wana miemko ya kimapenzi kikawaida tu, na ni biological. Lakini hawa teenager ukimwambia Mungu anyamazishe miemko, inanyamaza mpaka wakati ulio sahihi. Huyu mtoto teenager yoyote ambaye hana miemko biologically ana changamoto. Lakini kikawaida anatakiwa hawe hivyo. Lakini unapomwambia Mungu miemko itanyamaza mpaka wakati ulio sahihi, itanyamaza, haitainuka. Kwa sababu tumepewa hiyo mamlaka ya kutamka. Unapomwambia Mungu mtoto wako sasa hivi ni teenager, muepushe na wanawake. Muombe Mungu ampe mwanamke sahihi kwa wakati ulio sahihi ukifika. Kuna wakati malango yanafunguliwa kwa teenager kwa sababu wanaletewa watu wa kuzimu. Watoto wanajiingiza kwenye mahusiano ya mapenzi. Mahusiano ya mapenzi yana connection kubwa na kuzimu. Endapo mtoto wako afahamu hili jambo, anaweza akaingiza laana kwenye uzao wako wa milele ambao ukashindwa kuutoa. Ombea Mungu mahusiano. Usimuone mtoto wako ana miaka 4 sasa hivi 6. Anza kumwombea mahusiano yake. Mwambie Mungu hatajiingiza kwenye mahusiano mwanangu mpaka wakati sahihi kwa mtu sahihi. Hili linawezekana. Tunapokuja kuhusu kuombea hawa watoto teenager, nilikuwa nasema namtolea huyo mfuko. Yaani sasa hivi wakati wanacheza hapa, huko dunia inateka watoto, wanapenda hivi vitu vizuri. Yaani teenager haya ndio mambo yao ya kurukaruka, kucheza cheza. Lakini mkija hapa mtuambie sijui Bwana Yesu asifiwe, hawatuelewi. Hawa watoto tuwaombee. Hawa watoto tuwaombee. Wakikosa, mchungaji Chako kasema hapa, wakikosa kanisani wanapata huko. Na adui huyu mfuko ana kitu kikubwa sana, na adui anakitaka. Amini nawaambia, na adui anakitaka. Sasa kwa sababu adui anakitaka, sisi tunatakiwa tumwambie adui, hutamchukua. Mfuko ni mtoto wetu, atakaa kwenye madhabahu yetu, na mfuko atatuletea hao watoto uliowachukua, watakuja hapa kukukilia Kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kama kuzimu inaweza kutuibia watoto wetu na wakawakili hao mashetani, na sisi tunayo mamlaka ya watoto wetu kutuibia huko na kutuletea hapa. Lazima tutamke. Koo zetu sisi Waafrika wengi, asilimia kubwa ni watu ambao tumetoka kwenye madhabahu ambazo koo zetu zilikuwa zinaabudu miungu. Wazazi wetu, mababu zetu walifanya maagano. Yale maagano yanatusumbua mpaka leo. Tumeokoka lakini yanatusumbua. Kuna koo zilishaambiwa ndoa hazitaishi. Utafunga ndoa kwenye madhabahu ya Mungu, ila ndoa haitaishi. Usipokaa vizuri na Mungu, watoto wako hawataolewa, watoto wako hawataoa. Usipokaa vizuri na Mungu, ndoa za watoto wako zitakusumbua. Utakaa kwenye uzee wako, utalea wajukuu. Kwa nini ulee wajukuu ili hali watoto wako wako hai? Kwa sababu ndoa zimetengana, watoto wanakuletea ule wajukuu. Madhabahu zimetamka. Ifike wakati na sisi tutamke. Mungu wetu ni Mungu kuliko miungu yao. Lipo wazi kabisa, halina discussion. Isipokuwa Mungu wetu ni Mungu kuliko miungu yao. Umembeba Mungu wa namna gani? Shetani hakuogopi eti kwa sababu unamtaja Yesu. Yesu mwenyewe alifunga siku 40 na shetani akamfata. Wewe ni nani asikufate? Shetani anaogopa yule Yesu uliyemweka ndani yako, ile Yesu uliyembeba. Anapokufata na kukukuta umembeba Yesu mwana wa Mungu, mwanaume anaitwa Yesu, pale ndipo anapoogopa. Lakini umembeba Yesu wa maji, umembeba Yesu wa mafuta, anaondoka na wewe. Tumefika mahali watu tunatumia maji. Yaani mtu anaona maji, analala, ananyunyiza vimaji, analala. Mtu anachukua Biblia, anaweka chini ya Biblia, chini ya mto. Shetani anaiogopa hii Biblia. Yesu wakati anamjaribu, si alimjaribu kwa neno? Alichukua ile neno akamjaribu. Una maarifa gani na hii Biblia? Umembeba Yesu yupi ambaye ukimtamka shetani anasema yes, hapa katamkwa mwanaume? Tutamke, tunayo mamlaka juu ya watoto wetu. Tuwatamkie watoto wetu. Wanaponena huko na wewe nena. Ukiingia kwenye madhabahu ambazo zimetamka mtoto wako, ukitamka lazima huyo miungu ajue kuna mtu ametamka. Yaani lazima umpe taarifa, kuna mtoto hatamkiki jamani. Kuna mtoto hawatamkiki. Niwaambieni ukweli kabisa, watu wanaomtafuta Mungu, kuna watoto wao hawatamkiki kwenye hizo madhabahu. Ukitamka ni moto. Kuna wengine wanakuja asubuhi kuconfirm kabisa, watakwambia, kwani wewe unasali wapi? Ulishawahi kuuliza hilo swali? Kwani wewe unasali wapi? Kwa sababu kama ni walokole tumewagusa wengi, wewe ni mlokole wa wapi? Lazima watambue mimi ni mlokole wa Mungu. Mimi sio mlokole wa majina, ninamjua Yesu ninayemtumikia. Lazima ifike mahali unakaa kwenye mtaa, watu wanasema kuna mchawi mkubwa kuliko mchawi wote mtaani. Huyo ni mchawi, mimi ninaye Mungu. Yaani mimi ninaye Mungu. Wafike kwenye vikao wa kudiskasi, huyu ni nani? Huyu ni nani? Ametoka wapi? Alafu unakuwa mnyenyekevu wa viwango vya hali ya juu. Yaani unajifanya kama umjui Mungu vile, lakini kumbe unaye Mungu ndani yako ambaye wakisema waguse wanakutana na Mungu. Wanaomjua Mungu hawajitapi. Wanaomjua Mungu hawajitapi. Yaani ni watu wanyenyekevu sana, wakimya sana, wanajadiliwa kwenye vikao vyao, alafu wanashindwa kufanya kile wanachokifanya kwa watoto wako. Nina rafiki yangu mmoja, yeye walikuwa wanapanga kumchukua mtoto wake. Kila wakipanga wanashindwa. Kila wakipanga wanashindwa. Kuna mmoja akamfuata akamwambia, kwani wewe unasali wapi? Akamwambia, kwa nini? Yaani wamezidiwa mpaka wanajiaibisha. Wanasema kila tukitaka kumchukua mtoto wako tunashindwa. Akasema mnampeleka wapi? Yaani watu wa Mungu anawanyima ufahamu, sasa wanaongea siri zao. Mlikuwa mnampeleka wapi?
Hawasemi. Akasema Mungu ninayemtumikia mimi akawaokoe mje mumuone. Ni wakati wa kukaa na Mungu. Ni wakati wa kulilia uzao wetu. Ni wakati wa kumwambia Mungu tuko hapa. Tuko hapa. Wazazi tuwe na maono na watoto wetu, wakuwe wamjue Mungu. Wanasema pasipo maono mtu huacha kujizuia. Mtoto wako ukimwacha aende tu, anashindwa kujizuia kwa sababu hana maono. Na maono ya mtoto wako yatapatikana endapo Roho Mtakatifu atakupa maono. Kila mtoto anakuwa na maono yake. Mungu atakukalisha chini, atakwambia huyu ni mwinjilisti, huyu ni daktari, huyu ni mcheza mpira, huyu mpeleke shule hii, huyu mkuze hivi, huyu mlee hivi. Ukikaa vizuri, mtoto akawa na maono. Maono ni dira. Tuongee na watoto wetu, tusiwaogope. Tuzungumze nao, wana changamoto tuwasikilize. Tujenge ukaribu nao, watusikie. Kuna wakati watoto wanaweza wakaja wakakuuliza swali gumu ukaliogopa. Kama mzazi usiogope. Hebu mjengee, unapoogopa mtoto anakuwa kama ile anaogopa, kama hilo swali alilokuuliza hakutakiwa kuliuliza. Mweke hulo akuulize swali lolote, hata kama litakustua, litakupa neema ya kujua nini kinaendelea. Tufike mahali tumlilie Mungu wa mama, tumlilie Mungu wa baba, tumlilie Mungu. Muda wangu umeisha, lakini maombi yangu kwa leo, tumtafute Mungu kwa ajili ya uzao wetu. Mungu anaishi. Naomba tulipo tusimame, tutamke tu maneno mazuri kwa ajili ya hawa teenager na hawa watoto. Naomba kama wazazi popote ulipo, hebu tutamke maneno yetu. Tunapoyatamka, mbingu na ardhi vinasikia. Chochote tutakachokitamka, mbingu na ardhi vinasikia. Tuwakabidhi hao watoto kwenye madhabahu ya Bwana, wakuwe wakimjua Mungu. Popote ulipo, tamka tu neno lolote. Baba uliyeketi mahali pa juu, tunakuja mbele yako, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo, tunasema asante kwa ajili ya watoto hawa. Mungu, sisi si kitu mpaka umeamua tukabidhi watoto hawa. Umetuamini na umeamini ya kwamba tunaweza kuwalea. Kwa kuwa umetuamini na umejua ya kwamba tunaweza kuwalea, Baba, tunaomba tusikuaibishe, ili tutakapokuja mbele yako, utakapotuuliza, tutoe kile ambacho umetuambia. Baba, tunawabeba watoto hawa, tunawaweka mikononi mwako, kama Ana alivyombeba Samueli akamkabidhi katika madhabahu yako. Nasi Roho wa Bwana, katika siku ya leo tunawakabidhi watoto hawa katika madhabahu yako, wakakuwe wakikujua wewe ni Mungu, wakakuwe wakikujua wewe ni Bwana. Mungu, ukajidhihirishe ndani yao, ukatokee katika maisha yao. Baba, wakakuwe wakijua hakuna Mungu isipokuwa wewe Mfalme. Kila mtoto ambaye yupo kwenye kanisa la DCRC, Mfalme wa wafalme, kile ambacho umekiweka ndani yake, Roho wa Bwana, kikajidhihirishe. Mbingu na ardhi vikasimame vikiwa shahidi ya kwamba wanakutumikia na wanakujua. Baba, watoto wetu wanapokuwa mashuleni, Roho wa Bwana ukawashike. Wanapokuwa mitaani wanacheza, dunia sasa imejawa hofu. Tuna hofu, Roho wa Bwana, tunaogopa. Lakini Mungu kanyamazishe hofu zako, kwa sababu tunaye Mungu. Umesema tutathibitika katika haki na tutakuwa mbali na hofu. Kila hofu, Roho wa Bwana, ikanyamaze, kwa kuwa hofu ni lango la adui. Ukawasimamishe Mfalme, wakakutumikie, wakakujua wewe ni Mungu. Zile kalama ulizoweka ndani yao, Roho wa Bwana, zikajidhihirishe, wakawe watumishi wakubwa, Mfalme wa wafalme. Kila ambaye atawaona watoto wa DCRC wakamwone Mungu kwanza ndani yao, popote watakapokuwa, Roho wa Bwana ukawazingire na kutuma malaika wako wakiwazingira, ukawafanye kuwa mboni ya jicho lako kila wanapoenda. Mikono yetu, Roho wa Bwana, ina mipaka na macho yetu yana mipaka, lakini macho yako, Mfalme wa wafalme, hayana mipaka. Baba, wakakujue kwa namna ya ajabu na ya kipekee. Ni katika jina lako takatifu tunaomba na kushukuru. Amen. Karibu.